Ni wasaa mwingine tunakutana tena katika ukurasa huu wa Eddy Edyuse. Kama bado hujasubscribe, please bonyeza neno subscribe yenye rangi nyekundu hapo chini, na mara baada ya kusubscribe itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa turn on post notification, hivyo utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote nitakazokuwekea katika ukurasa huu.
Watu watatu wamefariki dunia mkoani Tanga, wawili wakichomwa moto kwenye gari isiyokuwa na usajili, huku wengine wakiuawa kwa kushambuliwa na silaha za jadi na wafugaji wa jamii ya Kimasai. Kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Edward Bukombe amesema tukio hilo lilitokea wilaya ya Korogwe wakati watu hao walipokwenda kwa lengo la kununua mkaa. Mariam Shedafa anasimulia zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, kamanda wa polisi mkoa wa Tanga SACP Edward Bukombe amesema kuwa chanzo cha tukio hilo ni wafugaji kuwadhania marehemu hao kuwa ni majambazi baada ya kupotea njia wakiwa kwenye harakati za kumtafuta mwenyeji wao.
Na walianza kuwashambulia kwa silaha za jadi ambazo walikuwa nazo na kusababisha kifo cha Omari Mhina mwenye umri wa miaka 38 ambaye ni mwalimu wa shule ya msingi Zugunati. Wafugaji hao waliendelea kuwasaka watu wengine waliokuwa wamekimbia, kwani walikuwa wamepeana taarifa za ishara za miruzi mayowe, na walifanikiwa kuwakamata watu hao wawili na kuwaua kwa kuwachoma moto. Marehemu mmoja alifahamika kwa jina la Ismail Bakari, ni mkazi wa Manundu, Korogwe, na marehemu mwingine hakufahamika kwa majina.
Kwa mujibu wa Kamanda Bukombe ni kwamba marehemu hao wamezikwa katika eneo la tukio kutokana na miili yao kuungua vibaya kiasi cha kutotambulika, jambo ambalo limezua mgogoro kwa familia zao.
Mwili wa binadamu au mabaki yote ya mwili wa binadamu yakishafukiwa huwezi kuyatoa kienyeji, ni lazima sheria sasa ifuatwe. Kwa hiyo sasa mahakama inatoa amri hiyo ili waruhusiwe sasa kwenda kuchukua hayo mabaki, kama nafikiri ni taratibu tu za kimila, kwa sababu huwezi hata ukatambua kwamba huyu ni nani.
Katika hatua nyingine, jeshi la polisi mkoani hapa kwa kipindi cha tarehe 1 mpaka 24 Januari mwaka huu limefanikiwa kukamata dawa za kulevya ikiwemo bangi, mirungi zaidi ya kilogramu 200 na dawa za viwandani aina ya heroin gramu 500.
Usisahau kusubscribe katika ukurasa huu wa Eddy Edyuse, na pia usisahau kuturn on post notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa mpya nitakazokuwekea katika ukurasa huu. Enjoy.